Adui yao mkubwa namba moja ni mimi, kwa sababu ninakwamisha mambo yao.
Viongozi ambao tungependa wafe mapema sababu ya siasa zao mbaya wafi, lakini ambao tungependa wadumu nasi ndio wanakufa haraka. Kwa nini Emery Patrice Lumumba? Kwa nini Kwame Nkrumah? Kwa nini Thomas Sankara? Kwa nini Laurent Desire Kabila? Kwa nini Muammar Gaddafi? Kwa nini Pierre Nkurunziza? Kwa nini John Pombe Joseph Magufuli naye katoweka mapema? Le pouvoir discrétionnaire de Yahweh ou de l'Occident? John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Rais wa Tanzania, ni kweli umelala. Majukumu yako umeyatimiza, matendo yako yananena. Pumzika kwa amani. À vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. Pierre Corneille. Sisi Kongo tulipompoteza mzee Kabila tukamtumainia mrithi wake, lakini matumaini yetu yaligonga mwamba. Mama Samia Suluhu Hassan, usifanye hivyo kwa Watanzania. Tafadhali uzifuate nyayo za mzee Magufuli na Mungu wake atakuwezesha. Ndipo utafaulu kufuta machozi ya Watanzania. La mort n'est rien, mais vivre vaincu et sans gloire, c'est mourir tous les jours. Napoléon Bonaparte. Magufuli bulldozer, kiongozi shupavu madhubuti, mzalendo mwenye maono, mpenda maendeleo, mwana mwema wa bara la Afrika na mwana mapinduzi wa kweli. Ndio maana tunamlilia kwa majonzi makubwa kwa Afrika nzima. Na wewe tutakulilia kwa nini basi? Je, ni kupiganisha rushwa? Kutoa elimu bure njoo? Mishahara mizuri kwa wananchi? Matunzo mazuri na kujenga mahospitali? Je, ni mabarabara na madaraja mazuri au usalama wa raia?